Kwa jina naitwa Idi Saidi Mitimingi, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Nyihogo. Jana nilipigiwa na mjumbe wangu wa serikali ya mtaa wa Nyihogo ambaye ni Sendama akiwa pamoja na balozi Jumanne Malamu mida ya saa 1. Baada ya hiyo mida ya saa 1 kunipigia akaniambia kwamba amefika kwenye nyumba ya marehemu huyo aliyouawa. Mpaka hivi sasa walikuta chumba chake kiko wazi na kilikuwa kumeenea damu na kukiwa kuna mawe. Baada ya hapo niliwaambia tujaribu kuangaza pembeni mwa vichaka ili tuweze kugundua. Kutokana na muda ulikuwa unanigiza na kulikuwa hakuna umeme, tulijaribu hatukuweza kufanikisha, lakini na tukapanga kwamba kesho tutabidi tuingie asubuhi kwa ajili ya kutafuta. Baada ya hapo kweli asubuhi, baada ya kuona, tukaona mwili wa marehemu akiwa amechinjwa. Ona, na akiwa amekatwa panga kwenye paji la uso, na hivi sasa mwili tumechukua tumepeleka polisi.
Sawa. Kumekuwa na matukio kama haya kwenye kata yako?
Hili linaweza kuwa ni tukio la pili, kwa sababu la kwanza lilitokea Maila hapa hapa Nyihogo, mtu aliuawa ndani na akabebewa kila kitu, naye alikuwa amekuja kama na wiki moja, na hii imetokea hivyo hivyo. Kwa mimi ningeomba wananchi tuweze tushirikiane kwa ajili ya ulinzi na kutoa taarifa. Haya matukio yasizidi katika mtaa wangu, ina maana itakuwa ni kero, hata watu watashindwa kuja kuwekeza katika mtaa wangu kutokana na mazingira yaliyopo.
Marehemu mmemfahamu kwa majina yake? Nani?
Richard Mashaka.
Ana umri gani?
Kwenye umri kwa kweli, kwa ukadiria labda anaweza kuwa kwenye miaka labda 28 au 30.
Kwa kukadiria.
Umeona? Na katika kuangalia dokumenti zake imeonekana ni mtu ambaye alikuwa Geita akawa na miaka Katoro, lakini baada ya hapo alifika katika kata yangu ya Nyihogo baada ya kutoka katika kata ya Mungula tena. Kwa hiyo hili swala liko polisi, wanaendelea na uchunguzi zaidi. Mimi ningeomba wananchi tushirikiane kutoa taarifa na wasisite kutoa taarifa. Endapo tukio kama hili linatokea, si kwa yeye tu, hata jirani zetu wanaweza kupata au ndugu yake yote anaweza kupata. Ina maana leo inatakiwa tujifunze kwa mtu aliyekuja baki. Ipo siku itatokea kwa sisi wenyeji itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ningeomba tu tutoe ushirikiano katika ulinzi, na ningependa kwa sababu nina mkutano ndani ya hizi siku katika kata ya Nyihogo kwa ajili ya ulinzi na usalama, najua tutaliweka sawa na tutabaini hivi vitu. Na ningependa kutokana na manispaa, mji wetu umeshakuwa na manispaa, utaratibu ungeendelea kwamba mazingira ya kulima mjini yangekatazwa, na ndio inasababisha vitu vingi sana. Mahindi sijui anapolima ni changamoto. Kwa hiyo hata wizi wanakuwa wanajificha katika mahindi hayo. Ningependa yani ingewekewa mkazo zaidi ili kilimo mjini kisinge kuwepo.
Tukio lililotokea ni tukio la kikatili kweli kweli. Labda ni shauri tu serikali wajaribu kuimarisha ulinzi katika mitaa au katika mji mzima, maana matukio kama haya yamekuwa mengi na yanasikitisha kwa kweli.
Anaweza akaja mtu hujui kazi anayoifanya na anakaa kwako, maadamu mtu anakulipa kodi. Hilo la kwanza. Lakini pia hujui alikotoka, ana tatizo gani au ana tabia zipi, anafanya kazi gani. Hiyo nayo inachangia kusababisha matatizo kama haya. Kwa hiyo wakati mwingine hata matukio kama haya yanapotokea yamekuwa shida, na kutegemea na hali ya hewa jinsi ilivyo. Kauchumi kidogo kako chini, sasa kakichangia na hako ni kukwapuliwa tu, hata kama mtu anaenda kuuza vitumbua watamkamata.
Pia haya majumba yanayojengwa yanaitwa mapagale yanachangia, maana vibaka unakuta wanajificha. Kwa mfano kama nyumba hiyo inaweza mtu akaja kibaka akajificha kwa nyumba hiyo, haya akachora labda hapo anaishi fulani fulani, haya leo lazima nipange kuingia kwa nyumba. Kwa hiyo atajibanza hapo kwenye ile pagale, lazima usiku utakapofika atekeleza mambo anayotaka kuyatekeleza yeye.